Naam, mimi naitwa Vido na naripoti leo kutokea katika wilaya ya Kibiti, na hapa tulipo ni katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti, mahali ambako leo Steve Nyerere akiwa kama kiongozi wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao akiwa na kundi kubwa la wasanii, waigizaji pamoja na wadau mbalimbali ambao wameanzisha rasmi ile kampeni iliyozinduliwa hivi karibuni ya Samia Nivishe Kiatu. Leo wameanzia katika wilaya ya Kibiti kwa ajili ya kuwavalisha watoto viatu wa wilaya hii hapa, na tutafahamu zaidi kuhusiana ni viatu vingapi, lakini ni shule gani pia ambayo imepata bahati ya kupewa viatu kupitia kampeni hii hapa. Tukaribishe sana kutoka Kibiti, mimi naitwa Vido.
Sisi Mama Ongea na Mwanao tuna zoezi la kumvesha mtoto kiatu, mtoto wa Kitanzania aliyopo kijijini. Tunaamini taifa letu lina wasomi wengi, tunaamini taifa letu linaweza kuzalisha mawaziri wengi, linaweza kuzalisha wanasayansi wengi, linaweza kuzalisha mawaziri wengi na linaweza kuzalisha mwalimu mkuu kama wewe. Lakini kutokana na mazingira ya watoto wetu wanapotoka majumbani mpaka kufika shule, kunakuwa na mazingira magumu ya mtoto kufanya vizuri darasani. Katika kitu muhimu kwa mwanafunzi, nguo mzazi anajiweza kununua ya juu, bukta au sketi mzazi anaweza kununua ya juu, lakini changamoto kubwa inakuaga kiatu. Kiatu ina safari ndefu sana. Katika ratiba nzima ya shule, mtoto anapofungua mama anafanikishaga nguo juu chini na suruali, lakini kiatu inakuwa changamoto. Sasa sisi tumeliangalia hili kwa upana mrefu na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutimiza malengo yetu katika serikali ya awamu ya sita pamoja na wenzetu. Tumesema tumveshe mtoto kiatu. Tunaweza tusimalize nchi nzima kutimiza matakwa, lakini japo nusu tutakuwa tumetimiza yale matakwa tunayoyataka. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutambua hili na kuliona kwake lina faida katika serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais ametupa baraka zote, lakini Mheshimiwa Rais anaona kabisa ni jinsi gani taifa lake la Tanzania linavyotaka kupiga hatua na kumvesha mtoto kiatu. Na ndio maana kauli mbiu yetu tumesema Samia nivishe kiatu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kushukuru sana Mwalimu Mkuu, umetaja takwimu, nimejisikia vibaya hapa nikiona darasa moja tu ndio zuri, lakini unaangalia mazingira mengine haya unajikuta hata wenzangu hapa wanapata sababu ya muamko wa kujua kesho na kesho kutwa turudi na kitu gani tena hapa.
Hamisi Msefu.
Samia.
Samia Hamisi Msefu.
Oh, makofi kwa Samia jamani. Wa kwanza kupewa kiatu, kuvishwa kiatu cha Samia nivishe kiatu, anaitwa Samia. Umejisikiaje leo kuvishwa kiatu cha Samia hapa shuleni kwenu?
Najisikia furaha sana.
Nini unatamani kumwambia rais wetu Mama Samia?
Natamani mwambie asante sana Samia, Samia Suluhu Hassan.
Mimi naitwa Mama Mdabi, ni mwenyekiti msaidizi wa kamati ya shule hii. Kwanza nitoe shukurani kwa ujio wenu. Tumepata faraja kwa kuja kwenu, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tunaomba leo na kesho mje tena kuja kutusaidia hivyo mnavyotusaidia. Asante, ni maneno yangu tu hayo mafupi.
Naitwa Mariam Sefu, mkazi wa Mwangia, mzazi wa Sefu Ali Machera. Nashukuru kwa kupata mwanangu viatu.
Mlikuwa mna uhitaji wa viatu kwa muda gani na mlikuwa mnapata changamoto gani?
Kwa changamoto tu nyingi, la kwanza watoto wanapata shida maji, kubeba nyumbani na kuwashukulia walezi waliokuwa nyumbani, kuwashukulia maji nyumbani, kuwaletea kuleta shule, na alafu kuja kunani kuja nao shule. Nashukuru tumepata kisima cha kwanza na sasa hivi tunahitajia tumeletewa tena kuletea kisima kingine. Na kweli changamoto ya watoto ulezi, baba kama vile mtoto baba hana na babake amefariki, nikiwa mlea mimi mwenyewe mzazi.
Aisha Omar.
Na kuna msaada wote ambao ulishakuja hapa shuleni kwa watoto kama hivi?
Msaada wa kwanza walipataga mashati, ulikuwa muda mrefu tu walipataga nani, walipata hela, walitumiwa hela kwenye simu, walikuja na babu yake mlezi akapata kutumiwa hela kwenye simu.
Aya, wito wako wa mwisho kwa serikali unaiomba nini kuhusiana na shule?
Tunahitajika tena wapate misaada mingine, mabegi na uniform Kwa watoto yatima wasaidiwe, kama wao yatima atakuwa safe na wenzake waliokuwa mayatima wasaidiwe.
Naitwa Sefu Ali Machela, nasoma shule ya msingi Mwangia, nasoma darasa la tatu. Nilikuwa sina viatu, natembea peku, jua
Changamoto gani ulikuwa unaipata wakati unatembea peku unakuja shuleni?
naungua na jua.
Okay, kitu gani ambacho unaweza kumwambia Rais Samia sasa hivi amekaa anakutazama? Kitu gani ambacho unaweza kumwambia na changamoto gani nyingine kubwa ambayo mnapitia nyie kama wanafunzi katika shule hii?
Naambia hongera,
Ana shida ya kuongea,
Okay, hivi viatu sasa, umepata viatu, ina maana utakuwa unakuja shuleni mara kwa mara, vitakuongezea nini sasa wewe binafsi?
kupata kusoma sema
kupata kusoma
na kupunguza mawazo.
na kupunguza mawazo.